Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwenye kipindi cha kupenda cha Hijabtalks, kipindi ambacho kinazungumzia maisha halisi ya mwanamke wa Kiislamu, changamoto zake, mapambano yake na jinsi mwanamke anavyoweza kutimiza ndoto zake huku akidumisha stara yake. Na leo tumebahatika kuwa na mgeni adhima, mgeni jasiri, yani binti jasiri. Ni binti mwenye umri mdogo lakini mwenye ujasiri wa ajabu, anayeweza kufanikisha mambo yake makubwa huku akidumisha stara yake. Ungana nami Khadra Hassan.
Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina naitwa Aziza Kiana.
Naam.
Watu wanapenda kuniita Zain.
Mashallah.
Na mimi ni mfanyakazi kwa maana mwajiriwa, lakini pia ni mfanyabiashara,
Okay.
lakini pia ni mke wa mume mmoja.
Oh.
Ni dada, mtoto na kadhalika.
Mashallah. Mashallah. Naona hapo umenitajia vitu vingi. Ni mke, ni mfanyakazi, ni mfanyabiashara, ni mtoto katika familia.
Na ni dada wa watu.
Na ni dada wa watu. Mashallah, Ukhti Aziza.
Ndio.
Wewe ni nani? Yaani unafanya kitu gani?
Okay. So, nimeanza kwa mwajiriwa. Mimi nimeajiriwa hapa Dar es Salaam na nafanya kazi kama HR Business Intelligence Analyst kwa kirefu. Ila unaweza tu ukasema HR Analyst.
Okay.
Na ni muda kidogo pia tangu nimeajiriwa, lakini pia najishughulisha na mambo mengine nje na kazi. Kuna mambo mengine nje kama hivyo kufanya biashara, kuhudumia familia, kuna mambo mengine tofauti na kuajiriwa. Lakini kwenye career yangu hasa, sisi tunadili na rasilimali watu. Kusema HR anamaanisha human resource.
Oh.
Rasilimali watu in terms of numbers. Yani kutumia namba ku guide kampuni, decisions za kampuni. Na namba upande wa human resource kwa maana rasilimali watu. Briefly labda naweza nikasema hivyo.
Na katika biashara ni biashara gani unafanya?
Mimi najishughulisha na uuzaji wa smartphones au electronics. Napenda kutumia neno electronics kwa sababu siuzi tu smartphones na accessories zake zote.
Na vitu vyote vinavyohusika na umeme, ndio?
Yes, na vitu vyote vinavyohusika na electronics. Lakini pia mimi pia ni mtaalamu wa masuala ya fedha. Kwa hiyo pia na huwa natoa ushauri kwa watu kuhusiana na masuala ya fedha, kwa vijana, namna gani wanaweza kubudget, namna gani wanaweza kusave, namna gani wanaweza kuwa na tabia nzuri za pesa, na kadhalika na kadhalika.
Oh.
So sifanyi biashara moja. Kwa sasa hivi ni mbili, lakini zinaweza zika expand huko mbele tunavyoendelea.
Yeah.
Yeah.
Ni mfanya biashara, ni mfanya kazi. Ni vyote unafanya kwa siku moja unafanya vitu vyote viwili ama kuna muda wa kazi na kuna muda wa biashara?
Hapo sasa inategemea. Kuna kazi ni full time job. Like 9 to 5, full time job. Biashara ni pia na yenyewe ni full time job. Sema tu inategemea wakati gani kuna hit, wakati gani wewe pia ni mfanya biashara unaweza kuwa unaelewa. Kuna muda unakuwa busy sana, kuna muda unakuwa kawaida.
Kuna muda. Ndio.
Yes, so zote ni full time job na inawezekana muda mwingine ikatokea kazini unaenda asubuhi unarudi jioni regardless. Biashara muda mwingine unaenda, muda mwingine hauendi, labda siku za weekend unakuwa unapata muda zaidi, lakini kwa siku za kazi pia sometimes inatokea nakuwa niko busy, naweza kuta saa 12 jioni niko Kariakoo na vitu kama hivyo. So it depends na demand ya maeneo husika.
Inakuwaje inapotokea mfano upo kazini na mtu akahitaji kitu fulani ambacho ni cha biashara yako, unafanyaje?
Naipenda biashara yangu kiukweli. Na sio kwa sababu sitaki mwajiri wangu anifukuze, lakini naipenda biashara yangu. Na mara nyingi najitahidi kuwa flexible.
Okay.
Najitahidi kutengeneza balance. Kwa hiyo kama mteja akinitafuta anahitaji kitu, of course atapewa taarifa muhimu kwa huo wakati. Au hata kama nitachelewa lakini nitamrudia. Au akinipigia, mara nyingi pia wateja wanakuwa wananipigia moja kwa moja. So it's easier, labda kama nipo kwenye kikao nikitoka, I call back. Kwamba hey, nini nini hivyo. Ni maswala ya kukubaliana, then kama nitahitaji kwenda Kariakoo, Au nitahitaji kwenda kwenye biashara, maanake mteja anatakiwa awe na subira kidogo. Kwa hiyo ni flexibility and adaptability, kufanya vitu vyote at the same time.
Nakupa pongezi maana mimi ni mfanyabiashara lakini najikuta sometimes message ya juzi naisoma leo ya mteja.
Inatokea, najitahidi.
Sasa wewe ni na kuwa mimi ni mfanyabiashara tu.
Najitahidi, actually najitahidi, nachoka pia. Kwa hiyo najitahidi labda asubuhi, nakuwa na ratiba, labda asubuhi around saa 1 mpaka saa 2. Hii muda ni kujibu message tu. Kwa wale watu wa jana, watu wa jana usiku, kama kuna mtu alipass by mchana, asubuhi, yani huo muda. And then maybe muda wa lunch, saa 7 mpaka saa 8. I can also take like few minutes pale kujibu na maybe jioni. So it just depends na ratiba zinavyokuwa zimekaa.
Umeniambia pia ni mke wa mume mmoja. Kwa msisitizo wa mume mmoja. Mbona kwangu naona kama ni ngumu sana kuwa mfanyakazi, kuwa mfanyabiashara, na huku ni tunajua majukumu ya mke yalivyo.
Kwa nini?
Kwa sababu na mabinti wengi siku hizi wanaogopa kuolewa kwa sababu mtu anaona hii kazi nitashindwa kufanya biashara zangu, nitashindwa ku
Majukumu. Swala ni kwamba ukiogopa, you'll not face your fears and maybe you'll not manage. Swala ni to face your fears. Kwa sababu kama kuogopa kila mtu anaogopa, me myself included.
Yeah.
Lakini haimaanishi kwamba eti tusiweze kujichallenge kwa sababu tunaogopa. Eventually, majukumu yatakuwa mengi as you get older. Umeona sasa hivi, labda wewe unafanya biashara, wewe una kazi, una record podcast hivo, lakini pia nyumbani wanakuhitaji, unatakiwa uwepo kwenye gatherings za nyumbani, unatakiwa show up kwenye birthday, kwenye graduation ya mdogo wako, yani majukumu yapo eventually.
Yeah. Yeah.
Ila sasa how do you prioritize? Mfano kwa mimi, my biggest weapon ni kuprioritize. Na kuwa naweka baadhi ya majukumu yale the most urgent yanaappear on top. Alafu the list keeps on going down.
Okay.
Lakini pia unatakiwa uweze kuplay part yako. Kila kitu kina muda wake. Kila kitu kina wakati wake. Alhamdulillah, si kwa kiasi kikubwa, lakini najitahidi na nimeona inanisaidia. Ninapanga ratiba zangu according to muda wa swala. Kwa hiyo najua ikifika saa 10 mpaka saa 12 I'll be doing something. Nitakuwa labda narudi nyumbani au nitakuwa kwenye movements au nitakuwa najiandaa kupika na vitu kama hivyo. Maybe saa 12 mpaka saa 2 nitakuwa nafanya kitu fulani. Baada ya Isha nitafanya kitu fulani alafu saa 4 nilale. Yaani najikuta naweza kidogo kumanage. But majukumu ni majukumu. You just need to see like kitu gani kinaanza. What's the priority right now? Kazi za mwajiri.
Yeah.
Sasa hivi nipo kazini. I have to make sure kwamba ndani ya muda wa mwajiri ninafanya vitu ninavyotakiwa kufanya. Lakini sasa ndani ya muda wa mwajiri ukafanya vitu vingine, and then muda ule wa kuondoka nyumbani wewe unafanya kazi za mwajiri, and then unarudi nyumbani vile ndio umechelewa, sasa unafanya kazi za nyumbani, au uko jikoni umebandika njegere huku unafanya kazi za mwajiri kwa sababu asubuhi kumaliza. Yani unakuwa uko in a very disheveled state. Sijui kama naeleweka nikisema hivyo. Yeah, so priority is very important. What is the priority at the moment? Na mimi ndo naendana na hivyo.
Na mume kwako anakusaidia kutimiza ndoto zako?
Yes, actually, alhamdulillah, my husband is a supportive person. Anani support, sio tu kwenye majukumu ya kazi na nini, mambo mbalimbali, hata majukumu ya nyumbani. Yuko tayari kunisupport muda wowote nitakapokuwa nahitaji msaada. Kwa sababu, yeah, wote tunafanya kazi, wote tunafanya biashara. Our routines are almost the same. Kwa hiyo, kwenye swala zima la kusapotiana hapo, kama, unajua kupika kunachosha, huwezi ukapika kila siku.
Kweli, kweli.
Yes, but he's a very supportive person. Kwa hiyo tunajitahidi kuelewana na kucatch up.
Kwa hiyo kwa hawa wadada ambao wanahofia ni kwamba ni sababu tu hawajapata mtu sahihi nadhani, ndio?
Marry a supportive person. Marry a supportive guy. Marry someone who thinks beyond what you can offer. Unajua sometimes it's just not about, it's more than just what we see. Mara nyingi watu tunaangalia sijui pesa, tunaangalia sijui ananipenda aweze kunispoil, aweze kunipeleka sijui Dubai.
Uzuri tunaangalia uzuri.
But would your partner stand for you when you need him?
Would he show up? It really matters kwa sababu kuna muda you're losing your mind. Yani kuna muda umechoka, haujielewi, yani you're just tired. You cannot even,
Hauoni tena hata ule uzuri wala nini, kila kitu hakionekani.
yani huoni chochote, but you just wish someone to support you in one way or another.
Yeah.
So in most cases, me, I usually tell people, like, just marry the right person. If you can, marry a friend. If you can, marry someone you know. If you can, and the list goes on. Marry someone ambaye you think they can support you regardless the situation.
Yeah.
Kwa sababu yes, wote tumechoka. That's very true. And mimi ninatakiwa kutimiza majukumu fulani kama mke. Allah wants me to do that. Nitimize wajibu wangu kama mke kwa mume. Lakini kuna consensus, maelewano, yani kuna kuzungumza. Bwana, leo mimi nahisi nimechoka sana, tusipike basi. Of course my husband does that so many times.
Mashallah.
Yeah. So yeah,
Oh, mashallah. Kikubwa ninachokiona kwako pamoja na vitu vyote hivi, lakini wewe ni mvaa stara. Tena full stara.
in particular.
Mashallah. Umewezaje kutimiza jambo hili? Maana najua ni amri tumepewa na Allah kujistiri full as ulivyojistiri, lakini wengi bado wanasuasua, wengine joto, wengine nini. Kwako imekuwaje rahisi yani? Ni rahisi au kama tunavyoona kwako?
Kwanza naomba nikwambie kwamba sio rahisi. Sawa? Na hakuna kitu rahisi. Tupo hapa duniani, hatujaja kutembea. We are here to be tested. Si kama unanielewa. So hakuna test ambayo itatokea test rahisi. Same to kuvaa stara. So sio rahisi, lakini pia hijab, mimi napenda kusema kwamba hijab is a journey. Yani ni safari. You improve each and every day. Jinsi unavyoendelea kwenye maisha ndo una improve. So you either improve au you go down but you still go up. It's always a struggle ambayo you have to go through. So mimi ningeweza kusema kwamba hijab is a journey, ni safari. Hata mimi sikuanzia hapa. My husband can testify.
Okay.
Sikuanzia hapa, you know. Lakini as you go, unaona okay, maybe nahitaji kitu fulani. Maybe nahitaji kitu, hata mimi bado sijafika ninapoenda, to be honest. Yani to be the full version ambayo I think I want to be, bado sijafika. It's still a journey na kuna muda it's hot.
Yeah.
You understand? Lakini siwezi nikaanza kumuona mtu ambaye hajavaa stara afu nikamnyoshea vidole. I cannot do that kwa sababu I exactly know how it feels kuwa pale. I'll just be like, Mungu amuongoze na siku hata, you understand?
Yeah.
Kwa sababu hata mimi hapa at this point ninaweza nikademote. Unajua kwenye haya maisha hakuna tu promotion, kuna demotion pia.
Yeah.
Like it won't always go your way. Someday you will go back and you will be shocked. Nimefikaje hapa? Mimi nilikuwa navaa majuba. Imekuwaje nimefika hivi? Utashangaa. And then utarudi tena. Ila tu tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie along the way.
Yeah.
Kwa hijab is a journey na hakuna mtu anatakiwa kunyoshewa vidole kwa sababu hajavaa kitu fulani. It will take time. Kama kweli una nia ya kutaka ku change, you slowly get used to it. Trust me, sikuanza hapa. Like sikuanza hapa at all. Even the gloves and the niqab. At some point, it was very hectic. And I'll give you a funny story. So I think 2 years back, nilipata chunusi ambazo sijawahi kupata maisha yangu yote. My face was very, very, very confused. Yani chunusi mpaka zinauma. Yani nashindwa kulala, nashindwa kukaa hivi. And then ilikuwa nikipita sasa barabarani, kila mtu is like, nina hiki nakijua kitakusaidia. Umewahi kutumia The Ordinary? Sijui unakutana hadi na Wamasai wanakusimamisha.
Yeah.
Tumia dawa hii mama. Yani mara unakutana sijui, yani a lot of all of a sudden everybody is interested in your face.
Na kila mtu anajaribu kutumia, yani anajaribu kuangalia kama chake kitafaa ili aweze kupata soko pia.
Hiki kimenisaidia mimi, hiki kitakusaidia. Kila mwingine anataka kuuza, mwingine anataka kusaidia, mwingine anataka kukudhihaki, because not everybody will be on your side.
Yeah.
And then I just got tired. Nikasema, okay, why shouldn't we personalize this experience? Iwe ni experience yangu. If it goes well, it is my experience. If it goes wrong, It is also my experience. I was talking to one of my sister one day na nikamwambiaga kwamba nilipataga chunusi.
Mm.
Nilipata chunusi kubwa, nikachoka, nikajikuta kama natamani kuvaa niqab. Akaanza kunicheka, akasema like Mungu ana makusudio ya kila kitu.
Kweli.
It's a very weird thing, to be honest.
Mm. Mhm. Mhm.
Yaani ukimwambia mtu kwamba nilipata chunusi nikashindwa kulala, kuna mtu anaweza asikuamini.
Mhm. Yeah.
Trust me, it happens. It happened to me. I could not sleep. Siwezi kulala kwa sababu nahisi naumia. Uso unauma, yani na madude makubwa makubwa, majipu si meupe, yani vitu havieleweki. But yeah, so nikaona okay, let me personalize the experience. Na ukivaa niqab you feel like I'm so free.
Yeah.
In exception of rolling my eyes, you won't see anything else.
Mhm.
Kwa niko okay, if it happens well, ikitokea my face is totally disheveled, I'm still on niqab, so I can still make it. Si unaelewa?
Yeah.
I can still go out there and do everything else.
Mm.
Ikitokea it becomes good, I can still make it.
Mhm.
But for us tunajua kwamba we can always leave our face out. Sio kama tunalazimishwa kuvaa niqab na nini. We can always leave our face out.
Mhm.
But to me, I find it so liberating. I'm just like, God help me, you know? And then next thing you know, you're wearing a niqab, your skin starts glowing because you're not getting sunburns.
Yeah. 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 Uh-huh.
You know the feeling. And they're like, yay, this is more like it.
Yeah, that feeling. Hamna hata haja ya kupaka sunscreen.
Napaka sunscreen although. I was like, this is more like it, you know?
Mm.
This is going so well. Go trying to personalize the experience. So it's very interesting.
Ah, mashallah. Na kwako stara ni umezaliwa ukaikuta stara ama baada tu ya kuwa mkubwa ukaamua kuvaa stara?
Okay. So sijazaliwa kwenye mazingira mabaya sana, alhamdulillah.
Mm.
Sio kama tulikuwa tunavaa stara sana, but tulikuwa tunajistiri.
Mm.
At a certain point, dera na mtandio, nyumbani vilikuwa hivyo vitu vipo.
Yeah.
Sio kama top tops. Tulikuwa tu kawaida.
Mhm.
And baba yangu amepambana sana kuhakikisha hata naweka mtandio kichwani. I think sometimes pia anasemaga labda kama isingekuwa mazingira yale, maybe nisingekuwa hivi.
Mm.
You understand? Lakini vitu hivi vinaanzia kuanzia, mara nyingi vinaanzia kuanzia tukiwa wadogo.
Yeah.
If you have a child, wewe Kadra una mtoto wa kike na unahisi kwamba unataka ku avae in a certain particular way, it goes down.
Mm.
Yaani ukimwona mtoto sijui akiwa mdogo anavaa sijui vipensi, trust me, akiwa mkubwa ata struggle kuvaa kama hivi, kwa sababu kule ndo tunapoanzia.
Mm.
So at some point my dad tried, yaani babangu amejitahidi sana kwenye hilo swala, mikwaju mingi sana imetembea kwa yes, at least mtandio, yani at least mtandio kichwani, baibui.
Ya kufanya tu uvae mtandio ule kichwani. Mhm.
Lakini pia alhamdulillah hata shule nilizosoma tulikuwa tunavaa vihijabu vile sijui afkanzu na nini tukiwa wadogo, kuanzia nursery mpaka primary, secondary, alhamdulillah si vibaya.
Mm.
And then sasa umeshatoka nyumbani unaenda, yes, sasa umetoka nyumbani and parents are not seeing you anymore.
Mhm. Una maisha yako, uko chuo. Mhm. Mhm.
My parents are not social media people.
Mhm.
Sawa, hata hapa ti mama najua tu anaweza kaona hii video akaniambia sasa si ungeongea Kiswahili tuelewe. But I could tell you kwamba wazazi wangu sio watu wa social media, na umeshatoka mazingira ya nyumbani, yale mazingira ulikuwa unafosiwa, sasa uko mwenyewe, hakuna mtu wa kukuchapa.
Yeah. Mm. Mm. Hamna mtu wa kukuchapa kwani hujavaa. Mm.
Uko chuo, so many trends, tuna vitu vingi vya kupendeza zaidi, modifications of beauty, and ninaweza nikafanya chochote ninachotaka.
Mhm. Ehe. Mhm. Yeah. Mm.
Sasa nimeshakuwa mkubwa, ninaweza nikajiamulia pale.
Hapo ndo true color ya mtu inapokuwa inaanza kuonekana.
That's exactly where you'll see huyu mtu anakoelekea. Yaani wakati tukiwa chuo tunakutana na misukosuko mingi sana kiasi kwamba hapo ndo wakati wa kweli kupima imani ya mtu.
Mm. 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 Yeah.
Yeah, so nilivyoingia chuo, of course vitu vikapungua, si unajua baibui, kwa sababu mimi my dad back then alikuwa hata haruhusu tuvae suruali kwa ndani.
Mhm.
Achana na kwamba tuvae suruali nje, yani ndani ya baibui alikuwa hataki hayo mambo.
That's my parents.
Yani tena ukishika baibui hivi akaona umevaa suruali utarudi ubadilishe.
Mhm.
Kuna siku jinzi zetu zimeshawahi kuchomwa tukiwa nyumbani. Hivi tunaona jinzi zinachomwa moto. But now that I can do it, I'm like, okay, I can keep the scarf And then nikajikuta nimechanganyika changanyika hapo na watu na organizations.
Yeah.
I got a little bit vibrant and t-shirts, jeans, the long sleeves, sijui vitu gani gani.
Vile like naweza nikavaa t-shirt na jeans as long as na keep scarf yangu kichwani.
Sijui vi half kanzu and what not. And then I remember first year nilikuwa navaa juba. I don't know where did that go. Nikajikuta tu second year I'm just another person. But kibaibui, kimtandio, namna fulani hivyo, kihalat he. And then it went down. Third year I just almost got lost it kabisa. Like things got worse in between. Then one day ilibidi nijiulize, why am I wearing this? Because trust me, trust me not, ukivaa mtandio it's ni ngumu sana kuingia club ukiwa umevaa mtandio.
Yeah.
Nobody amevaa mtandio.
Exactly.
Ni wewe tu unajikuta kabisa you are an outcast. Au kuna maeneo ukifika ukiwa umevaa in a particular way, you cannot go inside. Unanielewa? So the question was, kwa nini nivae stara? Au kwa nini nivae hivi ninavyovaa? And I would just say kwamba hata sio mimi, to be honest. Sio mimi, like it's not me, it's just God. Like all credit to God. Siwezi sema sasa hivi kwamba nimefanya mwenyewe.
Yeah. Ndio maana anasema Allahu yahdi man yasha.
It's Allah himself. Allah guides whom he wills. Sa, at any amount. Kuna watu wananishangaa at this point. There are some of my friends are like, "Aziza, umebadilika. You not used to be this way." But then I was like, okay, I don't know myself, but here I am. You understand? So ile tu ku question kwamba why should I be doing this? But then I was like, okay, do I really want to take it off? Au niache tu hivyo hivyo kama venye baba alikuwa akisema. So I kept the scarf. Of course the scarf, it kept going. Lakini sasa now you're going into a corporate world. And I will tell you kwamba there was a day I went for an interview. Nilikuwa nimevaa baibui, they disqualified me kwa sababu I did not look corporate-ish. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Sikuonekana kicorporate. Kwa wakani disqualify kwa sababu nimevaa baibui na mtandio. I was like, okay, well, and now I really need a job. Unajua, nahitaji kazi, yani nahitaji yes, nahitaji kazi.
Unahitaji kazi. Yeah.
So, it was very challenging. Kwa nikasema, okay, then we'll just wear like a corporate-ish somewhere hapo, Muslim corporate-ish in between. Sisi tunajiwekeaga a lot of grays. Ila Islam is a religion with no grays. Yani, there is so much of black and white. Kiasi kwamba when you go to grey ni wewe mwenyewe.
Yeah.
Ila there is a lot of black and white.
Ehe. Unajua kabisa kwamba hapa nimeingia kwenye rangi ambayo sio.
Ni hivi tu. Hizi grey grey ni sisi ndo tunajaribu kuziweka.
Ila black and white inaonekana. Hata huyu ambaye yupo kwenye grey anajua kabisa hapa nipo kwenye grey.
Exactly. Sasa, at that particular point, nikasema, okay, let me go to grayish, somewhere in corporate-ish, kwa sababu nahitaji kazi, I need to go meet people. Hey, you should look presentable. What do you mean ukisema I should look presentable? Lakini unajua back then, and then you already have a lot of pressure from the life kwamba you need to get a job, unahitaji ku make money na nini, alafu you are not presentable just because umevaa baibui. At some point it brings a little bit of a misunderstanding in you kwamba is this really what God is supposed to be doing to us?
Yeah.
Si unajua, why is Islam so, you know. Lakini nikajikuta navaa zangu tu suruali, blazer, blazer zangu ndefu ndefu za hapo hivi, and then a scarf. Okay, fine, not bad, tutaenda hivyo. And then slowly, someday, maybe like 2 years later, nitakata tu story haraka haraka. Like 2 years later, nikapata kazi sehemu ambayo wanaruhusiwa kuvaa mabaibui, ila mi nilikuwa navaa suruali. Kuna corporate watu wanavaa kawaida, ila wanaweza kuvaa mabaibui meusi. Only black. Tulikuwa tunaruhusiwa kuvaa black baibuis na mtandio. And so at a certain point, nikajikuta kwamba I need to. Kwa sababu nilikuwa nafunga. Yani ile Ramadhani, kuna yale madeni sijui nadaiwa 11 nitakiwa nifunge kabla Ramadhani nyingine. You see? Na nikahisi kwamba natakiwa kufunga nilipe madeni. Na ninavyofunga, I still also need to pray.
Yeah.
Sasa niko kwenye hizi namna, hizi code, how am I supposed to be praying? That means natakiwa nibebe baibui kwenye begi. When prayer time comes, ni badilishe, ni swali.
Ubadilishe usali.
And then kuna saa 7, kuna saa 10 natakiwa nifanye hiyo routine. And then kuna kubeba mkoba mkubwa ambao natakiwa niwe nimeweka hivyo vitu vyote.
Ambayo inabidi yeah.
Mzigo and all that. So at a certain point nikahisi tu kwamba Nahitaji tu nivae tu baibui. Ngoja tu nivae baibui ili mzigo usiwe mkubwa.
Mm. Ili usipate mzigo wa kubeba.
Yani mzigo wa kubeba usiwe mkubwa.
Mm.
And alhamdulillah that kumbe I didn't know, but it was a step now. Honestly, tumesoma huko chini, madrasa, nini nini nini.
Mm.
But when you grow up, vitu vilikuwa vinakutokea in your life, hapo ndo una resonate. Ah, kumbe ndo maana Mwenyezi Mungu amesema tujifunike.
Mm.
Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Kitu kikishatokea unasema, ah, kumbe ndo maana Mwenyezi Mungu amesema tusidate haram relationships and what not.
Mhm.
Tunakuwaga wabishi, wajeuri.
Sana.
Lakini when it happens ndo utaanza kuona kwamba ah, that was the reason. And that's for the same. Men are very curious people. They would want to know humo ndani umeficha nini. So it's either someone akutempt umfunulie without proper marriage and proper relationship, or you either make it proper.
Mm.
It's only two or this. It's black or white.
Yeah.
Hakuna hapo grayish. So it's either you accept, but for me, I could have a different story.
Mm.
Lakini kuna siku kuna mtu alipost status kwamba hey, mnajifunika hatuwaoni, sijui tutawaoa vipi. Mimi nikamwambia, as a matter of fact, ukijifunika that's even better, because now they'll get more curious and they would want to keep you, kwa sababu wanahisi kwamba at this point my husband did not tell me to do all this, nafanya mwenyewe, but I think he's also very comfortable to tell me like, ah, usitoe, acha tu hivyo hivyo.
Yeah. Mm.
Anataka kufunika vitu vyake.
Yeah.
Like he wants to be protective ya vitu vyake, kwamba he doesn't want to show it outside.
Mhm.
Anaona tu, ah, nimekuwa na wivu sana, bora tu uendelee kuvaa hivyo hivyo. Sijui kama you understand my point. Kwa hiyo they get very curious at the same point, just, ah, anyway, ngoja tu nijaribu kuoa humu ndani tutajua. And wanakuwa na notion kwamba wanawake wanaojifunika hivyo ndani ni wazuri. Have you ever had those conversation kwamba wanawake wanaojifunika hivi internally ndani humo ni wazuri, ni yani ni wamekaa vizuri, rangi sijui nini?
Yeah. For sure. Mhm.
Hey, welcome to my world.
Na uzuri Uislamu umetufanyia wepesi kwamba sio lazima akuoe kama hajakuona. Akifuata sheria atakuja nyumbani, atakuona, asiporidhika basi.
Exactly. Na hapo pia kwa sababu anatakiwa kufuata sheria.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mtu serious tutamwona wapi? Nyumbani.
Yeah.
Mara nyingi huku pembeni huku tunachezewa chezewa kwa sababu we don't stand on our two feet. You're serious about me, go home. Nenda nyumbani kama unahisi uko serious. Hakuna kitu cha serious kuhusu mimi ila unataka tuishi pamoja and then tunapata watoto unwedded, tunapata watoto, mara sijui ndo unakuta zile kesi mtu, ah, nimekaa naye miaka 7, nimezaa naye watoto wawili, kaniacha kaenda kuoa mwanamke mwingine.
Ambaye amekutana naye siku mbili.
Where were you for 7 years? What were you doing? I don't know if na huyo mtu mwingine kakutana naye for 3 months.
What are you waiting for?
When men want to marry, they just marry.
Yeah.
They don't do all this 7 years thing.
Mhm.
Mi nimeona so many weddings ambazo zimefanyika in 3 months, 6 months, my sisters included. Yani nimeona a lot of friends, a lot of examples. Mwanaume akitaka kuoa jambo linafanyika yani tu hivyo chap chap. My wedding being 3 months. Siwezi kusema sana eti kwamba eti we have to stay to know each other for 7 years, tukae pamoja, then tuzae watoto wawili. Now we are tied with kids, we are tied with a lot of things that I'm putting my mind into, and then all of a sudden unaachwa, anaolewa mtu mwingine, unabaki kwenye depression, usingle mother, and hizi mambo zote tunajitakia tu wenyewe.
Mhm.
Like this is the proper way. Now that I'm growing up, I feel like, ah, kumbe ndo manake wameambiwa waende nyumbani.
Yeah.
This is how it usually happens in the background, because now there are so many cases ya watu ambao they're just wameachwa tu hivyo. There are a lot of cases ya mtu ambaye tu ameachwa tu hivyo in the blue. Mmekuwa kwenye mahusiano for how many? 4 years.
Mhm.
What do you want to know about me in 4 years to marry me?
Bado zinachunguzana, au mtu anakwambia bado simfahamu.
So yeah. Not really.
Umfahamu ndani ya miaka 4 kweli? Miaka 6, miaka 7.
Sio kweli. Yani sio kweli. Mi nilishakataa hicho kitu.
Na binti bado miaka 6 tu una hope kwamba huyo atanioa. Miaka 6.
It's too long. It's too long. But yeah.
Japo unaambiwa ndio ufanye subra, lakini unaangalia ni subra ya aina gani.
Subra uko wapi?
Ehe.
Uko kwenu au upo kwake? Subra mnaishi wote au unaishi kwenu? Like hivi vitu vyote vina matter na madhara yake ni makubwa.
Mhm. Mm.
Madhara yake ni makubwa sana. You cannot compare. When it happens, the depression is real.
Ila sasa kwa sababu tunajifanyaga, tutaenda tu hivyo. Sasa hivi ndo wanavyofanya of course siku hizi.
Mm.
But me, I don't advise. I really don't advise. If I could advise someone, that's not a route to take. Let them come home kama they are serious. Yeah.
Na mume anakusaidia kwenye swala lako la stara, la kusimamia stara yako kuwa sawa?
Yeah, as I said, my husband is a supportive person.
Mm.
That also includes how I wear. As a matter of fact, mi ndo nafanyaga decision kwamba nahisi nataka kuvaa hivi. Alafu yeye ana facilitate.
Mm.
He usually tells me kwamba haya maamuzi ya kuvaa ni maamuzi yako, but mimi nitakusaidia kufacilitate whatever you want. So kama hichi kipindi nipo kwenye gloves era, he'll have to make sure kwamba I get a lot of gloves, I get a lot of niqabs, ghashwas.
Mm. Mhm.
Unaelewa?
Mm.
Yani that's kind of a supportive partner kwamba I'm not binding you. You want to wear in this particular way? Yalla, let's do it. And then what do you want? He'll have to be sure kwamba ana support kufacilitate, kwa sababu trust me, this is more of internal person. Yani inatakiwa itoke kuanzia ndani.
Yeah.
Ukipata push kutoka nje, at some point utachoka.
Ehe, utachoka.
When that person is no longer there, you don't find a point.
Mm.
Mimi, when my parents were no longer there in university, I got some sort of a hiccup. And then I had to ask myself kwamba, okay, why am I doing this again? And then I felt like, oh, I think najistiri, napendeza, nakuwa na ngozi nzuri. So maybe I should take that route. Unatafuta zile justifications ambazo kwa wakati ule unakuwa bado hujazielewa.
Mm.
Lakini now when you go back and look at it, it makes a lot of sense. You're covering only your head, not your brains. So you can still work, you can still perform, you can still outthink people.
Yeah. Mhm.
And trust me, some people with hijab, they have very good brain.
Mhm.
They have it, watu wanahifadhi juzu 30 kichwani. Like when you look at them, you're just like, wow. I don't know if you understand. So hijab is just hijab. The way you put it, the stara ni stara. Wewe sasa utakavyoamua kusema, sisi watu wenye stara bana hatujihangaishagi sana, ni wewe.
Yeah, okay.
Mimi ninajihangaisha. I don't know if you understand.
Kwa sababu mtu anakuwa anahisi stara inamzuia kufanya kitu fulani.
Yeah.
As long as kitu ni halali, mimi sidhani kama kuna mpaka katikati yake.
Stara inatakiwa ikupe chance ya kupambana na kucompete kama mtu mwingine.
Mm.
Stara inatakiwa iprove kwamba wewe kama Kadra, mi naangalia uwezo wako wa akili, sio the way you look. Because again, mwingine flat screen, unaambiaje watu when it comes to confidence? Okay, just a simple example. Tuko kwenye industry ambayo consumerism, tunanunua vitu vingi sana.
Mm.
Sawa, tunanunua vitu random, maurembo, manini, all over the place.
Mm.
Watu wanaenda kufanya plastic surgery, kutengeneza pua, shape of the face na nini. Tunanunua ma sunscreen, tunanunua sijui maurembo, maviatu, manini. The consumerism is eating us up a lot kwa sababu of the way we look.
Mhm.
And I could tell you kwamba women, au maybe we should, I don't know, tumlaumu tu sheitani. It makes you feel kwamba now I look good.
Yeah.
Unajua, you have to look yourself in the mirror and say like, girl, you look good.
Mm.
It gives you some sort of pride kwamba I look good.
Mm.
Ndio maana wanasema ukivaa vizuri, ukiwa presentable, you gain more confidence. But what do you mean ukisema more confidence? Is it because of the way I look? Now we are buying so many things. Tuna wanawake tunafanya mambo ya ajabu. We go to extra miles to look good.
Just to look good.
Tunafanya vitu vya ajabu. Yani kuna kitu mtu ukishangaa ukisema like, na hiki kitu kinafanyika because they want to look good.
Yeah.
Tuna spend a lot of hours in gym. We want to look good.
Just to look good.
Okay, what about the person who is not looking good? Tunamweka wapi huyo mtu? Okay, wewe utasema kwamba she doesn't look good for real.
Mm.
Lakini do you know what looking good means? Kwani wewe ndio umemuumba huyo mtu? Manake unatakiwa watu wa kuaccept the way you are with your mind bila kujudge the way you look. Lakini now ili uonekane presentable, people have to do, she looks nice, she looks presentable, maybe we can consider for a job.
Mhm.
No, you have to look at what my brain knows, my capacity, my understanding. Usianze kuniangalia because I look nice, maybe I'll fit for the job because I look smart. I will look smart, lakini haimaanishi kwamba ndio iwe criteria. So for me, I find it liberating Freedom. Unakuwa huru kwa sababu you are not attached to consumerism. You are not attached to plastic surgery. No one is in seeing it anyway.
Mm-hmm.
Sijui, as long as you are doing plastic surgery for your husband, which is a typically wrong idea.
For your husband. Mm-hmm.
I don't know if you understand. Lakini if that's not the case, you are not going to do plastic surgery, kumaliza hela, kukutana na hizo a lot of consumerisms just because to improve the way you look.
Mm.
Simply you cover it. Unavo cover, unakata ile pride. Unaondoa ile pride inaondoka. Unakuwa tu okay, I look smart, alhamdulillah, nimenyoosha, I look nice. Huyo. You spend even less time.
Najua ndio tuna imani lakini tunapambana kukeep imani zetu sawa, lakini shetani yuko pale. Shetani yuko na kazi moja tu, kupigana na imani zetu. Hao watu ambao hawavai hijab, hawajistiri, kimtazamo wanapendeza. Kuna muda unaweza ukamtazama mdada anatembea barabarani, japo na wewe ni mdada, ukasema mashallah, Allah anajua kuumba.
Mashallah.
Kwako wewe haijawahi kukutokea labda ukatamani, unajua mtu unaweza ukawa unavaa lakini una sura nzuri, una nywele nzuri, una umbo zuri, haijawahi kutokea ukatamani niwaonyeshe na mie, niwaonyeshe nilivyo? Kwako haijawahi kutokea?
Sidhani kama kuna mwanamke hajawahi kumtokea, especially at the beginning of your hijab journey, kwa sababu utaanza kusema why should I not show it?
Mm. Mm.
As a matter of fact, kuvaa hijab haimaanishi hatusuki.
Mm-hmm.
I don't know about people saying kwamba ila wewe si unavaa tu hijab, haina haja wewe kusuka. People do that all the time, right?
Yeah.
Mi napokea hizo comments most of the time.
Mm-hmm.
Haimaanishi kwamba hatupendezi au we don't have good bodies or good whatsoever that you know.
Mm.
Ni kwamba tu tumeamua kuvifunika so that hazitu overcome. Now the pride ndo hapo inapoingia. Shetani is like, okay, you want to show it off. Oh, una nywele ndefu hivyo, kwa nini unataka kuifunika?
Mm-hmm.
Show it out.
Mm-hmm.
Hiyo inakupa pride. And ile pride ikishakuvaa inakupa a sense of, by the way, you will never be satisfied.
Mm.
Mimi in all that time ambayo I thought I was showing, I was never satisfied. I was always chasing something. Na haijawahi kutokea kwamba niko liberated, yani I feel free. Haijawahi kutokea. I always feel like I need better nails, I need better hair, I need better outfits, I need better jeans, I need a better, yani muda wote you feel like you want a better something. Hicho chenye ulichokuwa nacho hakitoshi.
Mimi maana nakumbuka hiyo ilinitokea lakini nikiwa mdogo sana. Nadhani nilikuwa darasa la 3. Hicho kipindi nilikuwa nimetoka boarding, alafu nimefika nyumbani nikakuta hawapo, sijui hata walikuwa wameenda wapi. Kwa hiyo nikawa nimetembea barabarani kidogo sehemu ambayo hamna watu. Nikawa like, kwani hivi ambao wanatembea bila ushungi kichwani huwa wanahisije? Alafu ilikuwa jua kali, ilikuwa mchana. Nikalitoa lile juba. Nilikuwa nimevaa bado uniform. Nikawa natembea nikitembea nahisi kama jua linanichoma. Kumbe ndo wanahisi hivi. Nadhani hiyo ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kuonekana kichwa wazi, yani kutoka kupigwa na jua kichwani. Na ilikuwa ni mara yangu ya mwisho. Haijawahi kutokea tena mpaka sasa hivi. Na wala nishawahi nakuwa natamani, lakini ile kwamba mtu ajue kwamba sio kwamba navaa hivi kwa sababu ni mbaya, ila navaa kwa ajili ya Allah.
Yeah. Yes.
Kuna muda natamani nionyeshe hiyo.
Yeah. Unataka tu kusema okay, this has nothing to do with you.
Yeah, kwamba nimwaminishe yule mtu, au nikimwona mdada labda anatembea unamwona kabisa anaringa kwa sababu nakuwa natamani nimuonyeshe, sio kwamba tunaojistiri kwamba ni wabaya, isipokuwa tu ni kwa ajili ya Allah.
Yes, exactly. Lakini ni kwa ajili ya Allah. Yes, na ndo hiyo
Na inabidi tu niendelee kujifunika kwa ajili ya Allah, lakini la sivyo nilikuwa natamani nionyeshe kwamba
level up. You want to level up.
hii ni kwa ajili tu ya Allah, lakini nina uwezo wa kwamba nikijifunua wewe ukajifunika.
Yes. Exactly. Na ndo sababu yani ndo mtu ambavyo ukiwa unaanza hii historia ya hijab unatakiwa kuwa na hiyo mindset.
Mm.
Sio kwa sababu wewe ni mbaya ndo maana yake unajifunika.
Mm.
Trust me, tunavaa hijab ni wazuri kinoma. Lakini we have just decided kwamba tunafanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Sababu ya Allah.
We need to cover ourselves, tujifunike, tujistiri, Sio kwa sababu una mapungufu, kwa sababu you are too beautiful to be seen.
Mm.
Nilisikiza hiyo, kulikuwa kuna hiyo clip ya mawaidha ambayo nilisikia and it made me feel like, yeah, I'm beautiful.
Yeah.
Sinajua, it motivated me.
Mhm.
Alikuwa anasema kwamba haujifuniki kwa sababu you are not, wewe sio mzuri au una kasoro. Unajifunika kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuonea, yani anakuonea wivu, yani kitu chako kizuri zaidi huwezi kukitoa huko.
Mm.
Like you have to hide it. So sio kwa sababu wewe ni mbaya, just do it kwa sababu you want to protect yourself.
Naam, Aziza, hii Qur'ani imebeba sura nyingi sana, imebeba aya nyingi sana.
Yeah.
Ninahisi kila mtu ana favorite sura au favorite aya yake. Kwako wewe ni ipi favorite sura au favorite aya?
Okay, so my favorite aya, nitaanza na aya, tutaenda kwenye sura baadaye.
Mm.
My favorite aya ni Ayat Kursi.
Okay.
Kwa sababu I can feel ulinzi kwa ile aya. Yani I sleep better at night nikisoma Ayat Kursi before sleeping.
Okay.
Nisipoisoma na nikisoma kunakuwa na different outcomes.
Mm.
Yes, so nikisoma I sleep better, nakuwa worryless. Yani worryless. So naipenda Ayat Kursi kwa sababu I can feel it. The impact is very massive.
Mm.
Lakini pia naipenda kwa sababu ya ile hadithi ya Mtume kwamba ukisoma Ayat Kursi every after fardhu salah you're guaranteed Jannah. Like, yay, that's the part.
Okay.
That's the part. So I love Ayat Kursi, lakini kuna zile aya mbili za Bakara za mwisho, and ile aya inasema la yukallifullahu nafsan illa wus'aha.
Mm. Ila usaa.
Allah does not burden a soul beyond what it can bear.
Mm.
So whatever that I'm going through, chochote ninachopitia, liwe bonde, liwe mlima, chochote ninachopitia at a particular point, najua kwamba I cannot get beyond what I can bear.
Unakiweza. Mm.
Kuna mtu anaweza akasema, I say, yani dada anachopitia mimi siwezi kuvaa viatu vyake.
Mm. Mm.
Trust me, she can. Sijui kama unanielewa. She can, kwa sababu of that promise. Allah does not burden a soul beyond what it can bear. And mimi naona it resonates, and all the time napatia kigumu, I just remind myself kwamba I can manage.
Mm. Yeah.
Yani hicho ninachopitia nakiweza.
Kama yeye alokuumba amesema utaweza, basi utaweza.
Yes, yani hicho ninachokipitia nitakiweza.
Mm.
Ndio maana kuna mtu akiniangalia anasema, hey, yani how did you manage to do all that?
Mm.
Me, I'm like, I can manage, trust me. My soul can manage.
Mm.
Yes. Yeah.
Mashallah. Na favorite sura?
Ah, my favorite surah. Hey, my favorite surah is Wadduha.
Kwa nini?
Labda na sababu moja kwa nini.
Mm.
Yes, sio mwalimu sana. Mimi sio sheikh sana.
Mm.
But a little that I know.
Mm.
Naipenda kwa sababu sometimes you feel hopeless.
Mm.
Sometimes you feel depressed. Unakuwa anxious.
Mm.
Sometimes you feel like you're lost. Sometimes you feel like hauna future. Yani you're too hopeless to think about anything.
Yeah.
You feel very down. You're very sad. Na ukisikiza story ya kushuka kwa ile sura, it was to comfort the Prophet sallallahu alaihi wasallam kwamba hajakuacha Mola wako wala hajakukasirikia.
Mm. Mm.
Relax. Yani it has nothing to do with you.
Mhm.
Sawa. Au pale anasema, je, hatukukuta yatima tukakupa makazi mazuri ya kukaa, hatukukuta sijui hivi tukakupa. Yes. So it gives me some sort of relief kwamba whatever that I'm going through, sio kwa sababu ni Mungu anataka kuni pinpoint.
Mm.
Sio kwa sababu, of course they say kwamba chochote unachomfikiria Allah ndo yuko hivyo unavyomfikiria wewe.
Naam, naam. Ukimwazia mazuri utapata mazuri.
Ukimwazia mazuri, there you go. Ukimwazia mabaya, oh, God is punishing me.
Mm.
Hey, that's so be it. Yani chochote unachofikiria. So it's better your mind tell yourself that God is loving.
Yeah.
Sawa, God is good to me. God will not let me struggle. God has a reason for my struggle. Hata kama mimi hiyo sababu siijui. Na nadhani imeshatokea kwenye maisha ya watu wengi kwamba unaweza kuwa unapitia kitu sasa hivi, 5 years later ndo kikaja ku make sense.
Mm.
To me it happened almost all the time. Baadaye ndo I'm like, ah, if this did not happen, I wouldn't be here today. Unaweza usiresonate sasa hivi, but you will resonate as you go. Si tupo? So you can resonate, yeah.
Unajua Allah kila mtu kashamtendea kitu cha ajabu sana ambacho yeye kwake anakiona ni kizuri, yani kila akikaa anasema ah, kweli Allah yupo, kweli Allah alinifanyia hivi, hata kama hawezi kukitaja ni kitu gani, lakini kwenye nafsi yake anakuwa anajua hasa Allah alinitendea mema. Kwako wewe unaweza kumdescribe Allah kwa namna gani? Yaani mtu akikuuliza, yaani mtu ambaye haamini katika Allah, unaweza kumuelezeaje Allah?
I say, I don't think personally, sidhani kama kuna kitu ambacho nimeweza kukifanya bila Allah. Kila kilichonitokea, kila nilichoweza kukifanya, kila nilicho manage kukifanya, my ability to think and understand, my ability to resonate, my ability to judge, my ability to chochote ambacho mi nakifanya, nikijiangalia tu jinsi nilivyokuwa 5 years back na sasa hivi ni tofauti. Why not Allah is existing? If I look back, kuna vitu nikiviangalia nasema my mind wouldn't do that. I don't know if you understand.
Huyu ni Allah tu.
Yes. Yani kuna kitu kabisa ukikiangalia you want to be guided, right? Unahitaji, una hitajio lako na unaomba Mwenyezi Mungu akuongoze kuchagua kitu sahihi. If on all of your choices kuna choice utajipata kwamba yani that choice you would not have made any better choice, that is the better choice. And for me, even to choose my current husband, if I'll just brag a little bit.
Yeah.
The point of choosing my husband at this point, I would not have made a better choice. Yani that is my best shot ambayo nadhani ningekuwa natumia akili za kawaida nisingeweza. Huwaga nasema tu kuna yale macho ya rohoni, si unajua, yani kuna macho haya afu kuna yale macho ya rohoni. That conviction of kwamba I should do this, I should make this decision. Kuna that conviction. Na uzuri ni kwamba Uislamu sisi una kila kitu, full package, complete. You want to make a decision, pray istikhara.
Ask Allah.
Ask Allah to guide you on the decision you're making. It will be the same you. Yani the decision you're gonna make, it will be the same you, but you're going to make a better decision. Sisi mara nyingi tunafanya mambo yetu, alafu Mungu ndo anachukua kile kipande kilichobaki. Instead of kuanza na Mungu, alafu tukafanya mambo yetu. The psychological and the reversal part of it, it's so powerful, very powerful. And it has happened pia kwangu kwa mara moja, mara kadhaa kwenye maisha yangu imetokea. Mwanzoni tunafanya tu vitu, unajua, you believe in your own ability. I gotta push it, I have to do it. Alafu kuna kile kitu ambacho when you start with God, it goes seamlessly. Unashangaa tu umefika hapo. What happened? Like how I got my job. Nashangaa tu niko hapa. It was very smooth. Yani hakuna miba. It was just, unajua, and you're like, this is a green light. Allah is trying to tell me something. Allah is trying to direct me to something.
Na mpenzi mtazamaji wa podcast ya Hijab Talks, natumai umeweza kufurahia uwepo wa Ukhti Aziza. Ameweza kutuelezea mambo mengi kuhusu hijab, kuhusu stara, sehemu ambayo mtu anaweza kaanzia, mtu haanzi tu ghafla kama wengi wanavyodhani kwamba mtu unaamka tu na stara. Ametuambia kitu kimoja kwamba anza ulipo. Kama ni mvaaji jeans na t-shirt, endelea ulipo. Slow but sure. Na Ukhti Aziza ametuhakikishia kwamba hatufuniki akili zetu, tunafunika vichwa vyetu. Kama umeweza kumsikiza vizuri, basi umegundua ya kwamba akili inafanya kazi vizuri japo amejifunika full stara, mashallah. Usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za TikTok, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la Hijab Talks. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Kadra Hassan.